Abadani, hakuna mja aliye kamili, na ndo maana Mungu anasamehe tukikosea. Haijalishi unajua, usimhukumu mtenda mabaya, Mungu ndo anajua.
Tushindane kumeki dola, hata seme nini siwazi, maneno neno sijali, mindo madamu wo wo wo. AMBER RUTTY the superwoman, madamu wo wo wo.
Mengi si unajua, kwa binadamu wenda si ya maana, lakini ye Mungu anafanya kuyabarikia. Eyo, I go by the name David TZ, mtu wa kienyeji, baba yenu hapa Mtopali. Unaangalia Kaskazini Mix, usisahau kusubscribe kwenye channel yao ya YouTube. Don't go anywhere.
AMBER RUTTY the superwoman, madamu wo wo. I'm strong, madamu wo wo. No problem, no stress. Naangalia Kaskazini Mix na kushauri sisahau kusubscribe kwenye channel yao Kaskazini Mix.
Yo, bana, mambo vipi? Mambo vipi mdau mtazamaji wa Kaskazini Mix? Bana, leo on the mic tuko Goba na tumekuja leo kupiga story exclusively kabisa na wanandoa wawili. Asa mimi sitaki kuongea sana. Nite Kim Jonathan. Njoo waone.
Fresh sana mzee.
Nauma sana mzee baba, naona ndani ya mkoko ni aje.
Ah, si unajua tuna taradadi mzee.
Au sio? Bana, naona uko na bibie AMBER RUTTY. Nataka kujua kidogo kutoka kwako maisha ya baada ya ndoa unayaonaje kwa upande wako?
Mimi nadhani inafahamika kabisa ndoa ni baraka, ndoa ni jambo fulani ambalo linaweza likakutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru Mungu kanibadilishia maisha kwa kiasi kikubwa sana. Nina asilimia kama 75 hivi ya kufurahia sana maisha ya ndoa kuliko ubachela. In short namshukuru sana Allah na namuomba yeye pia aendelee kutupigania kwenye ndoa yetu. Yep.
Bana, Harmonize ameoa na tumeona kwamba amefanya sherehe kubwa sana na mke wake Sarah.
Mi kwanza kabisa nimpe pongezi kubwa kwa sababu kaweza kutimiza misingi ya dini. Kwa sisi Waislamu hiyo tunasema ni nusu ya dini katimiza. Ndoa ni jambo jema, ndoa ni jambo la heri. Na nadhani pia wazidi kumuomba Mungu waipiganie ndoa yao, na nafikiri ndoa yao ni ya Kiislamu. Kwa hiyo wawe na baraka tele, wamefanya jambo jema kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Diamond hadi sasa hivi bado hajatimiza yale ambayo yameandikwa katika vitabu vya dini. Hebu neno moja kwa Diamond kwa sababu bado tunaona hajaoa, hajafanya rasmi kama nyinyi. Hebu neno moja kwake.
Mi niseme kama natoa kama ushauri, nadhani ajitahidi. Ipo, sijui yeye setting zake zikoje, lakini mi nadhani ndoa ni kitu muhimu sana ukizingatia yeye na umri pia ushakwenda, kashatimiza miaka fulani ambayo alistahili kuwa na mke na familia. Ni vyema zaidi kuwa na mke kwa sababu mwisho wa siku anatamani kuwa na familia, watoto, mke na watoto pengine anao, lakini watoto wa ndani ya ndoa ni watoto fulani ambao mi nadhani ni unakuwa proud sana, unakuwa proud zaidi kuliko hata watoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo angefanya mpango. Najua mpaka mtu unachukua na hatua ya kuishi naye, basi unampenda kwa dhati, basi kama unampenda, nadhani ni jambo jema zaidi kufunga ndoa, unakuwa umekamilisha sasa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mungu naye anakuwa anajua mahusiano yenu, kwa sababu mnapoamua kuishi tu hivi hivi, Mungu anakuwa hawezi kutia baraka kwenye mahusiano yenu, kwa sababu yeye hatambui kama mna mahusiano, yeye anachokijua ni ndoa tu. Yeah.
Diamond tarehe 2 alipata mtoto wake wa 4. Na vipi kuhusu nyinyi mtoto? Mbona hatuoni mambo vipi?
Mtoto mipangilio tu, mtoto mpangilio tu. Unajua mimi binafsi naamini kwamba mimi kuna maisha fulani ambayo nimeyapitia. So siwezi kukubali mtoto wangu apitie mazingira ambayo mimi nimepitia. Na napenda kutengeneza mazingira kwanza ya mwanangu, then ndo mtoto afuatie. Siwezi kusema nipate mtoto wakati bado sijakamilisha ile mipango yangu, kwa sababu ni lazima nitengeneze kwanza mazingira ya yeye kwanza, anakujaje, akisha kuja anaishije, unajua kuna elimu na nini na nini. Kwa hiyo ni lazima nifanye kwanza mpangilio wa maisha yangu na nifanye mpangilio wa maisha yake yeye pia, then ndo nijue napataje mtoto hivyo. Lakini mtoto ni jambo la baraka pia. Mtoto mimi mwenyewe pia nataka mtoto wakati wote, lakini unajua ndo kama nilivyosema, huwezi kusema unataka tu mtoto eti muda huo huo upate wakati hujamwandalia misingi. Ni lazima uandae misingi ya mtoto wako. Yeah.
Diamond Platnumz amezaa watoto wanne, lakini tumeona watoto wote wanne wako wa mama tofauti tofauti. Watoto wawili kwa Zari the Boss Lady, mtoto mmoja kwa Hamisa Mobetto, lakini mtoto mwingine ni kwa Tanasha. Wewe kwa upande wako ukionana na Diamond unamshauri nini katika hili swala la kuzaa na wanawake tofauti tofauti?
Mimi binafsi niseme kama nilivyosema mara kwanza, hiyo inatokana na kutokuwa na ndoa nadhani. Kwa sababu unapokuwa mwanandoa bwana, huwezi kusema leo uwe na huyu, kesho uwe na huyu. Utakuwa mtu fulani ambaye umenyooka sana. Unapokuwa una mtu maalum, I mean una ndoa, ndoa ndo kitu pekee kinachoweza kumfunga mwanamke au mwanaume kwamba bwana mimi nina mtu fulani, hata kama itakuwaje, mtagombana, mtafanyaje, na hata kama mtaachana, lakini kidogo kutakuwa na ile stara. Lakini usipokuwa mwanandoa huwezi kuwa na stara chochote yani muda wote mtu hata ugomvi wa kawaida mkaachana ukachukua mwingine, yani unachukulia kitu cha kawaida, ni kama mazoea yako, mwisho wa siku ndio hivyo. Na unajua ibilisi ana nguvu kubwa sana. Wakati pengine nafsi yako inataka kupigania swala la ndoa, ibilisi naye anazidi kukuchochea, utaoa nini bado mapema. Unajua zile ibilisi ana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema zaidi angeshinda moyo wake, kwa sababu wanawake wazuri wapo wengi, wanawake wenye maumbile mazuri wapo wengi, lakini mwisho wa siku ni lazima ifikie hatua tutimize matakwa ya Mwenyezi Mungu pia. Tusijisahau sana na dunia. Unajua hakuna mambo mema sana tunayomtendea Mwenyezi Mungu, lakini tutimize hata hayo machache yanayowezekana.
Shukrani sana Davil, lakini hebu toa neno moja la kumalizia kwa upande wako.
Mimi nadhani ni watake tu wa Tanzania wazidi kutusupport, kwa sababu tunahitaji sana support zao, tunahitaji maombi yao kila siku, kwa sababu kama inavyojulikana bado hatuko na wakati mzuri sana, lakini nadhani mchango wao mkubwa sana ndio ambao unatufanya sisi tuendelee kuwepo, na tunapigana kwa ajili yao, na matunda yetu wanayaona pia. Nadhani kila siku tunazidi kufanya jitihada zaidi kwa ajili ya kukamilisha kitu ambacho wanahitaji, kwa sababu sisi tunaamini wao wanataka burudani kila siku na sio maneno, sio chochote. So tuko pamoja nao na wao tunashukuru kwa support yao pia.
Yes, umemsikia Davil ameongea maneno mengi ya kutoka kwenye moyo wake, lakini pia ushauri kwa Diamond Platnumz, ushauri kwa Harmonize. Sasa nataka kidogo umpate kumsikia dada yetu Amber Ruty. Amber Ruty, mambo sister?
Poa, niko bien.
Uko poa? Umependeza.
Asante. Si unajua leo Ijumaa leo na lazima kudamshi kuvaa Kiislamu.
Sawa. Na wewe pia kidogo tupitishe maisha ya ndoa na Davil, yamekuwaje kwa upande wako?
Nafurahia sana maisha yangu ya ndoa tofauti na maisha ya usela usela. Maisha ya ndoa ni mazuri sana kwa sababu mnapanga pamoja, mnapanga maisha yenu, mnatengeneza kitu, yani kuna maendeleo makubwa yanakuwepo kushinda ukiwa alone.
Okay, I mean Diamond Platnumz alipoimba wimbo wake na Rayvanny wimbo wake wa Nyegezi, waliweza kukutaja. Kuna kipande ambacho kimemention jina lako hapo Amber Ruty, right? Niko sawa. Nataka kujua ulishawahi kuonana na Diamond Platnumz?
Yeah, nimewahi.
Umewahi kuonana naye?
Yeah.
Okay. Amber Ruty, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny katika wimbo wao wa Nyegezi, nilisikia walikutaja, walimention jina lako pale Amber Ruty. Nataka kujua kutoka kwako, je, ulishawahi kukutana na Diamond Platnumz?
Yeah, nishawahi kukutana naye.
Na mlipokutana ni kitu gani ambacho mlishawahi kuongea baada ya wewe kukutana na Diamond?
Yeah, ukikutana na msanii mwenzio, mnaongea tu kuhusu kazi, yani sio mengine, labda kazi, labda atakushauri, mtashauriana. Basi hamna vitu vingine vya kuongeza zaidi hapo.
Wakati Diamond Platnumz amekutaja katika wimbo wake wa Nyegezi, je, kuna malipo yoyote ambayo ulipata kutoka kwake?
Yeah, hamna malipo yoyote. Isipokuwa mtu anapokutaja, sio ina maana akutaje ili akulipe. Yeye ni msanii na mimi pia ni msanii. Hata mimi ninaweza nikatunga nyimbo nikamtaja yeye. Ni kawaida tu kwa msanii yote kumtaja msanii mwenzie. Sikutegemee kwamba anitaje afu mimi anilipe. Na mimi nikimtaja nimlipe. Yes, haipendezi kitu kama hicho.
Hey, umesema ulikutana na Diamond, mlizungumza katika kazi na amekusaidia. Amekusaidia vipi kutokana na ile kukutaja? Nini ambacho kimeongezeka kwenye sanaa yako binafsi?
Hakijaongezeka kitu chochote kwa sababu ya kunitaja mimi. Hapana, nimebaki mimi ni yule yule kama nilivyokuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kukua kwa sababu ya bidii za kazi zangu. Lakini sio kunitaja kwake ndio mimi nimeongezeka nini. Hapana.
Amber Ruty, tumeona kazi nyingi mnafanya na Davil, lakini hebu nataka kujua project mpya ambayo inakuja kutoka kwako ikoje dadangu?
Ya, kuna project nyingi zinakuja. Kama hivi nyimbo zangu bado ziko mpya, kwa mfano Madamu Woro nimeachia video. Yaani haina hata muda mrefu, nina audio ambayo nimeachia, nimefanya kazi nje na Nigeria ambayo inaitwa Kikokoto. Naye bado inafanya vizuri, namshukuru Mungu, na kazi zingine ziko nyingi nitaziachia ambazo zitaenda vizuri sana. Nitakuwa na mafanikio yangu. Namwamini Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Unawaahidi nini Watanzania kwenye hizo project zako ambazo zinakuja?
Naahidi kwamba wasichoke kunisupport mimi, wakae attention kwamba mimi kuna kazi nzuri nazileta soon tu, watafurahia, wataenjoy kushinda. Yaani kila kazi zinavyokuja inakuwa zinamzidi mwenzie. Yeah.
Unaweza kututajia baadhi ya wasanii ambao pengine wako katika project ambayo unataka kuianzisha, project ambayo inafuata kwako?
Wasanii wapo kwa sababu nimeshaanza collab na nje ya Tanzania. Kwa sasa nataka nifanye kazi na watu hapa hapa ndani hapa nchini kwetu Tanzania. Of course. Siwezi kuwataja, itakuwa ni surprise kwa watu, kwa mafans yangu.
Juzi kati hapa kulikuwepo na video ambazo zilizagaa mtandaoni za mwanadada Menina. Actually hatujathibitisha, lakini watu wengi sana na peji kadhaa za udaku zimekuwa zikimface Menina kwamba video zake zimezagaa mtandaoni. Nataka kujua, je, umeziona?
Sijaziona. Yeah.
Video kama zile kwa mfano za Menina zilizozagaa mtandaoni, unahisi sana sana video kama hizo zinasababishwa na kitu gani? Mtu anaziposti mwenyewe au zinapostiwa na watu wengine? I mean, zinakuwa zinasambazwa na watu wengine.
Sina uhakika kwa hilo kwa sababu sijui, kwa sababu siwezi kuongelea kitu ambacho sina uhakika nacho. Yeah.
Leo umekutana na Menina, anapitia wakati mgumu sana, na naamini pia kuna kipindi pia wewe ulishawahi kupitia wakati huo. Sasa nataka kujua kama mwanamke mwenzako na anapitia kipindi ambacho wewe ulishawahi kupitia, unamshauri nini leidha kwa vile wewe ulichofanya mpaka ukapita katika wakati ule? Ukikutana leo na Menina unaweza kumwambia kitu gani?
Yaani hata sielewi nitamwambia nini, isipokuwa kitu cha kumwambia mtu kitu labda apitie sio masuala tofauti tofauti. Ukionana naye unaweza ukapata idea pale pale ukaongea naye, lakini kwa sasa sijajua nitamwambia nini. Kwa sasa sina wazo la kusema nikikutana face kwa face nitamwambia kitu kama hicho. Yaani sina wazo kama hili, isipokuwa labda nikionana naye naweza nikapata idea kwamba nitamwambia nini, kwa sababu yangu mwenyewe ananishinda hapa, amenijia kibao. Nahitaji pia msaada wa kunisaidia, mtu wa kuniliwaza, wa kunishauri. Kwa hiyo kwa sasa sitoweza, ila isipokuwa labda nionana naye live. Naweza nikaonana naye live hicho kitu kama kweli nitajua nimwambie nini, lakini kwa sasa hapa siwezi kusema chochote kwa sababu sina idea ni ya kusema hicho kitu ni kweli, maana sijakiona, sina uthibitisho kama kweli hivyo vitu vimetokea huko mtandaoni ama wanamuongopea, sijui, sina uhakika. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho sijahakiki. Labda nikihakiki ninaweza nikajua nitaongea nini.
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya screenshot zinazagaa mtandaoni pia kwamba imesababishwa au hizo posts, hizo videos zimesababishwa na kupostiwa na Mwijaku. Wewe una ushauri gani kwa watu ambao wanachukua videos za watu kama hizo na kuzipost mitandaoni? Wewe unaweza kuambia kitu gani?
Mimi watu kama hao naweza nikawaambia kwamba katika maisha ukiona mwenzio ananyolewa, jiandae kichwa chako, tia maji. Nikiwa na maana kwamba matatizo yanamkuta kwa binadamu yoyote. Ushaelewa? Yaani binadamu kwa matatizo ni kawaida. Haijalishi sijui mswalina, sijui unasali sana, sijui upoje upoje, mcha Mungu sana. Yaani haijalishi hivyo vitu. Haijalishi umri wako, sijui age yako ipoje wala nini. Ila matatizo kwa kila binadamu yoyote. Ukimwona mwenzio ananyolewa kichwa chake, jiandae. Na wewe tia maji kichwa chako, ujiandae kwa kunyolewa. Kwa sababu gani? Aidha matatizo aliyomkuta mwenzio kwa stahili, wewe atakukuta kwa njia nyingine. Lakini neno moja tu ni tatizo. Jibu linakuwa ni moja, ni tatizo. Kwa hiyo usifurahie matatizo ya mwenzio. Leo amemkuta huyu matatizo haya, lakini wewe atakukuta yani kwa njia nyingine, lakini akawa mazito kushinda huyo mwenzio. Unamshabikia?
Na kwa nini sana sana inapotokea matatizo kama haya, I mean, shutuma nyingi sana wanatupiwa wanawake? Tumeona Nandy pia alishawahi kumtokea kitu kama hicho, I mean, Wema Sepetu.
Kwa nini sana sana wanawake wanatupiwa sana matatizo hayo? Kwa nini?
Naamini siku zote wanawake ni wanyonge. Na wanawake kama hivyo tunajua ni sisi tunaweza tukaambiwa ndio wanawake ndio tunaambiwa hatujiwezi, sio mwalimu wetu kipofu, lakini wanawake yani wanawake ni yani tuseme yani inabidi tuheshimike sana. Yaani watu watutetee sisi kwa matatizo, kwa nini, kwa kila kitu. Lakini wanawake tumekuwa wanyonge, wanawake hatuna ubavu sijui wa kusimama kitu fulani tukaongea. Yaani wanawake tunaonekana kama ni waoga. Ndio hicho kitu kama hicho, ndio maana kila mtu anamkuta. Unaweza kushangaa mwanamke mambo mengine ufanyi, lakini mtu tu anatokea tu da, kwa sababu huyo ni mwanamke, ngoja nimveshe kitu kama hichi. Hiyo kwa sababu hujawahi kuona mtu mwanaume akaveshwa hivyo vitu. Hata siku moja utashangaa tu wanawake kila kitu mwanamke kafanya hivi, mwanamke kafanya hivi, kwa sababu sisi ni wanyonge yani pia sisi ni waoga, hatuwezi kusimama sui kusema kitu fulani hivi na hivi. Tunaonewa kwa sababu ya unyonge wetu kutokana na tuseme na yani jinsia zetu. Kwa hiyo hii hali inatuathiri sana kwa sisi wanawake. Yaani naweza kusema kwamba wanaume inabidi watambue sana uwepo wa wanawake. Wanawake ni muhimu sana katika hii dunia, kwa sababu bila mama wewe huwezi kuzaliwa, mwanaume yote yani hawezi akazaliwa bila sisi wanawake. Sisi tumeshika nafasi kubwa sana. Yaani sisi tunashika yani nafasi ambayo ni muhimu, kwa sababu unaweza yani kwa njia nyingine sisi ni Mungu wa pili. Mungu wa kwanza ni Mungu kama huyu aliyetuumba kutuleta hapa duniani. Lakini Mungu wako wa pili hapa duniani tunaitwa ni sisi wanawake. Kwa sababu sisi tunabeba mambo mengi, kwa sababu tunabeba mimba. Kama mimi sikutaki, nataka niamue mimi naweza unaweza kuuawa faster. Kwa sababu mimi sikupendi. Mwanamke anaweza kaamua akaua mtoto wake mwenyewe akiwa toka tumboni hajafika hata duniani. Lakini sisi tunashika nafasi, tunakulea, tunashika mimba yetu, tunamlea mtoto mpaka anakuwa kwa mazingira mazuri, mpaka anakuja kujitambua mwenyewe. Lakini leo hii wanawake tunachukuliwa ni watu yani wa kawaida sana, tunachukuliwa wanawake yani ambao ovyo ovyo, tunachukuliwa wanawake ambao hatujitambui, kitu ambacho kina double cross sana katika akili zetu. Ningependa tu kuambia kwamba wanawake inabidi tu mtu respect, kwa sababu sisi ni Mungu wa pili wa hapa duniani. Tunaweza tukaitwa ni Mungu wa duniani kwa sababu tuna nafasi kubwa sana kwa wanaume.
I mean, una wito gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Manake rais anasema yeye ni rais wa wanyonge, wanyonge anawatetea. Sasa kwenye sakata kama hili linapotokea sana sana shutuma zinatupiwa kwa wanawake. Wewe una wito gani kwa rais anapotaka, kwa mfano anapotaka kuwatetea nyinyi? Una wito gani kwa rais?
Mimi ningeomba kitu kimoja kwa mheshimiwa wetu Rais kwamba angeweza kututetea, azidi kututetea sisi wanawake. Wanawake tunaonewa. Isipokuwa unaweza kushangaa mwanamke, maana mwanamke hujawa chizi ukafanya vitu ambavyo sivyo. Yaani utetezi ungekuwepo kwamba kinachotokea, yani kikitokea jambo kama hili, yani angejaribu kufanya utafiti, yani mpaka yani angejaribu kufanya kutafuta njia nyingine kwamba imetokea tatizo kama hili kwa wanawake, basi itokee, sio mwanamke imetokea tatizo kama hili anakuwa yeye mwenyewe ameshapagawa, ameathirika kisaikolojia, kwa ile tatizo linakuwa linamuaffect, yani anapata mshtuko kiasi kwamba anakuwa hajielewi afanyeje, anatafuta msaada, anatamani apewe mtu apewe mtu msaada, amsaidie au anamshauri au amweke vipi, amprizi vipi. Lakini inakuwa kitu kama hichi unakuwa upati, unakuta walimwengu wanakuvamia, ndugu pengine hata ndugu zako pia wanakukataa katika ukipata matatizo yako. Ningeomba tu yani mheshimiwa akiona tatizo kama hilo wanawake atutetee sisi wanawake. Ni tatizo zuri, yani ni kitu cha ambacho umuite huyu mwanamke, sijui kama umeona matatizo yametokea kama ita, ukishaita kaa naye chini, jaribu vizuri kuwauliza tatizo hili limekuwaje, imekuja kwaje, yani atakuelezea kiurefu zaidi. Lakini ikitokea tu mtu ampata tatizo, bado tena mtu tena anakuja na double cross, atachukua tu mara sijui njoo, mara njoo moja sijui njoo kituoni haraka, mara sijui njoo hapa sijui nini na nini, haisaidii. Kwa sababu leo hii mtamkamata huyu, kesho mtakamata huyu, kesho mtakamata hivi. Mnavyozidi kufanya vile mnazidi tena kumuaffect, kwa sababu ni kitu kimoja. Mimi nasema hivi mpaka nasimama naongea hivi, yani inaniuma katika moyo wangu, kwa sababu yakikukuta unaumia, ni jinsi gani unaumia katika moyo wako na akili yako yani unakuwa unaathirika kisaikolojia. Kwa sababu kama mimi nikikumbuka matatizo yaliyonikuta, nilipoteza vitu vingi sana.
Nimepatwa tatizo, nimechanganyikiwa, nimekuja kuaffect katika kisaikolojia, niliaffectika. Nikapata ugonjwa wa sonona bila kutegemea. Nimepata maradhi yani ambaye ni mazito, sikuwahi kutegemea kama nitapata haya maradhi. Yote maradhi hayo yani maradhi ya kushtusha moyo wangu. Ushaelewa? Ukiangalia jamii inakuandama wewe, ndugu jamaa wengine wanakuandama wewe. Yani unajikuta katika dunia hii wewe ni mtu wa ajabu. Yani dunia nzima inakuelemea wewe. Ardhi inakuelemea, mbingu inakuelemea wewe. Wanadamu nao ukiangalia mimi wanadamu wenzangu unaona tumefanana ngozi, macho, mwili tumefanana, lakini wote wanakuelemea wewe. Wanakuona ni mtu wa ajabu kiasi kwamba unajikuta hii dunia nifanyeje? Unajikuta mpaka mtu mwingine anapata hasira, anasema je, nijifanyeje? Inatokea hii hali, mtu mwingine yani kimeaffect sana, anaweza hata akapoteza uhai wake. Sasa wajaribu kufikiria hivi serikali kwamba matatizo yametokea kama haya, basi muite huyo mtu kiustaarabu. Mnamuita aje, anahitajika sehemu fulani, mumkalishe chini, mumuulize. Bwana wewe, haya matatizo yametokea kitu kama hichi, kimekuwaje? Mtu mwingine anakuelezea kiurefu zaidi. Pengine sio makosa yake. Kuna wengine wanashawishiwa, mtu mwingine anaweza akachukua, pengine amefanyia tu, maana kuna wanaume wapo hapa hawajitambua, hawajielewa. Wanaweza kukamata tu mwanamke wakamfanya vibaya, wakamteka, wakamfanya vibaya, wakamrekodi, ili mradi tu mwisho wa siku wanampigia simu, tuma pesa, usipotuma tunakutumia, tunaposti kwenye mitandao yako. Ukiangalia uwezo huna kumdhibiti yule mtu, pengine hata uwezo wa kifedha huna, na yeye kashakuvamia, kashakufanya kitendo kibaya, uweze kwa kumfanya, ameshakudhalilisha, ameshakufanya anavyofanya yeye, lakini yote inakuwa haitambuliki. Mwanaume ana respectiwa, lakini wanawake sisi haturespektiwi, tunaonekana wanawake wa ovyo ovyo, wanawake sio ni nini, hawajielewi, wanawake sio mwalimu wake kipofu. Never, sio hivyo. Yani sio, yani kitu cha ajabu cha kushangaza. Lazima tutetewe sisi. Sisi ni wanawake, tutetee. Sisi ni wanyonge, hatuna uwezo yani mwanamke tu akiweza hawezi kupambana na mwanaume hata siku hii. Kuna watu hapo akili zao ni finyu. Hawa wanaume wanasimama, utakuta hawa wanasimama mtandaoni wanatukana sijui nini. Hawa wanaume wanaweza kumkamata mwanamke wakamfanyia kitu kibaya, wakamrekodi, sio wakamfanyaje, wakafanya kitu kilichokuwa na rekodi, ili mradi tu wamharibie maisha yake, aonekane kwenye jamii yeye sio kitu, sio chochote. Wajaribu kuangalia hicho kitu. Watutetee na sio wanawake. Sisi wanawake ni kama, yani tuseme ni kiumbe, viumbe kama wao wanaume. Japokuwa sisi wanawake ndio hatuna nguvu, hatuna mkono wa kupeleka mbali kutokana na udhaifu wetu, hatuna nguvu, hatuna nini, lakini mujaribu, naomba sheria ijaribu kututetea katika hili. Yaani iangalie kimakini, kitokee kitu kama hichi, kufuatilia kiuchunguzi zaidi. Imekuwaje? Sababu bila hivi, kwa sababu kuna mtu mwingine anashindwa kujimudu. Imeshamtokea tatizo kama hili. Ameafikia moyo umemlipuka, akili yake imevurugwa. Unaweza kujikuta anajipotezea maisha, bora nitoke tu dunia hii kwa sababu sina mtu wa kunifariji. Utakuja mnapoteza watu pasipokuwa na sababu. Yeah.
Una project yako inaitwa Madam Wowowo, right? Niko sawa. Una project inaitwa Madam Wowowo na Davil pale ana project zake. Nataka kujua tutegemee project kutoka kwenu wote wawili siku moja.
Yeah, mimi nimefanya naye kazi nyingi sana mume wangu. Yeah, ikitokea huku mbele kama itatokea tutafanya tena kazi kwa sababu mimi na yeye sio, yani sio hivi, sio kundi. Ni kama tu tunashirikiana kikazi. Yeye ana shughuli zake za muziki na mimi shughuli zake. Yani kama tunashauri, tunakuwa kama tunafanyana collab tu. Yeye anaweza akanishirikisha mimi na mimi kama hivi nimemshirikisha kwenye kazi zangu, lakini itavyotokea kushirikiana tunashirikiana, isipotokea tunaendelea kufanya kazi hivyo hivyo kimtu peke yake.
Hebu ongea na mashabiki zako sasa hivi dada Amber Rutty.
Ya, mimi ninachowaambia mashabiki zangu nawapenda sana. Nawapenda, nawapenda. Alafu na kitu kingine nilikuwa naomba mafansi, sijali wanaume, sijali wanawake, wote mafansi wangu is okay. Usipende kila kitu kuonyesha kidole. Mtu yoyote akikosea, sio mimi tu. Mtu, jamii yoyote ikikosea, mwanamke awe, hasa wanawake, tupambanie kuhusu wanawake. Kwamba mkiona mwanamke amekosea, nyie wanawake, yani naongea kwa jamii nyie wanawake, hasa nyie wanawake wenzangu, kwamba tujaribu sisi wenyewe kushirikiana. Isitokee mtu fulani si ukakosea, sisi wenyewe wanawake kwa wanawake tunaanza kupigana vita. Tutoe hicho kitu. Yeah.
Okay. Davil hapo mnafanya naye kazi, ni mme wako, mnaishi naye, unaishi naye, mnaamka wote, mnapika pakua, si ndio?
Hebu naomba utoe neno moja la kum appreciate, I mean kumkubali.
Ya, mume wangu nampenda sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kitu kimoja kwamba katika maisha yangu nilikuwa namuomba Mungu sana anipe mume bora, sio bora mume, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kakubali kilio changu, nimepata mume bora, sio bora mume ambaye ananirespect kwa kila kitu, na mimi pia namrespect mume wangu. Namuomba Mungu atufikishe maisha yetu marefu sana, tuje tuzae na watoto, tuishi miaka mingi. Yeah.
Palipo mazuri hapakosi mabaya. Najua naye kuna sehemu waga anazingua. Hebu mchane hapo, mchane. Mwambie sehemu fulani bwana unazinguaga.
Mume wangu mimi anazingua kitu kimoja. Huyu mume wangu anazingua kitu kimoja, hakai kususa.